Nina wasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu niendelee kuwapasha yale ambayo yameweza kutendeka. Tafadhali kila ambacho naomba, kama wewe ni mgeni, piga subscription. Subscribe, kusubscribe ni bure kabisa. Niliwaambia Samia Suluhu mkimwachia nafasi ndio ataendelea kukaa mnyama zaidi. Watanzania, niliwaeleza kwamba mkiachia Samia Suluhu wakati awatawale ndio ataendelea kukaa mnyama zaidi. Sasa hivi in fact mnapaswa kukataa utawala wake kabisa. Taarifa ambazo zinanifikia kwa studio zetu hapa nchini Kenya zinanieleza kwamba John Heche ameweza kutekwa nyara na jeshi la polisi la Tanzania kutoka kwa kituo cha polisi. Haijulikani mahala ambapo ametoroshwa kwenda na magari ya polisi. Familia yake imefanya juhudi za juu chini kumtafuta, hawajaweza kufanikiwa kumpata. Jinsi ambavyo unaona hapo, hiyo ndiyo barua ambayo nimeweza kutumiwa kuja kwa studio na nikaambiwa kwamba tafadhali waambie wananchi wa Tanzania. Inasema hivi: taarifa kwa umma, Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Jinsi ambavyo unaona hapo ikasomeka hivi: taarifa kwa umma, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinauarifu umma kuwa leo Jumanne, leo tarehe 4 Novemba mwaka 2025, makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa Mheshimiwa John Heche amechukuliwa na askari wa polisi, askari wa jeshi la polisi kutoka kituo cha polisi cha Mtumba kwa madai kuwa anahitajika na RPC wa Dodoma. Nasikia? Yaani Dikteta Samia hata hajaweza kumaliza siku mbili kwa afisi tangia alipoweza kuapishwa hapo jana siku ya Jumatatu. Ameagiza maafisa wa polisi kumteka nyara mtu ambaye anaitwa makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema John Heche kutoka kwa kituo cha polisi, na amepelekwa na askari wa jeshi la polisi wa Tanzania kwa madai kwamba alikuwa anahitajika na RPC wa Dodoma. Na nielewa mpenzi mtazamaji? Hebu sikia, eti alikuwa anahitajika na RPC wa Dodoma na ametolewa kwa kituo cha polisi cha Mtumba. Haya ya pili kaendelea kusomeka hivi: tukio hili lilitokea mbele ya mke wake pamoja na katibu wa kanda ya kati Bi Hashura Mosuud walipojaribu kufuatilia ili kujua wanapompeleka, magari yaliyombeba yaliongeza mwendo na kuwaacha nyuma. Na nisikiliza, yani unatekwa nyara kutoka mbele ya mke wako. Na kumbuka kwamba mke wake alikuwa ameenda kwa kituo cha polisi kumuona, kwa sababu tangia uchaguzi wa Tanzania ulipokuwa unafanyika, John Heche alikuwa amekamatwa, alikuwa ametekwa nyara. Na nisikiliza mpenzi mtazamaji. Sasa mke wake akaenda kumtazama kwa jela, kwa sababu tunaambiwa alikuwa kwenye kituo cha polisi cha Mtumba. Ila mke wake alipokuwa anaendelea kumuona, askari wa polisi au kipenda askari jeshi la polisi Tanzania wakamchukua mke wake akiwa anaona tu hivi peupe, macho peupe, mchana. Na ile jeshi la polisi liliweza kumteka nyara na kumchukua mbele ya katibu wa kanda ya kati Bi Ashura Musudi. Na walipojaribu kuuliza anapelekwa wapi, yale magari yakaongeza spidi, yakaongeza mwendo. Kitambo miaka 5 iishe Tanzania, huyu dikteta Samia atakuwa amefanya mambo mengi ya kiajabu. Mnanisikia? Haya ya tatu ikasomeka hivi. Baadaye walipofika kwa RPC, ni akina nani walipofika kwa RPC? Mke wake na katibu wa kanda ya kati Ashura. Baadaye walipofika kwa RPC wa Dodoma, walieleza kuwa RPC hana taarifa yoyote kuhusu kumuhitaji Mheshimiwa Heche. Hadi sasa haijulikani alipo, huku familia yake na chama kimebaki na wasiwasi mkubwa juu ya usalama wake na walipo na wapi alipo. Nimekueleza aje Samia akimaliza miaka 5 atakuwa ameangamiza Tanzania kabisa. Imagine walikuja mpaka kwenye kituo cha polisi, askari polisi walikuja mpaka kwenye kituo cha polisi cha Mtumba, wakamchukua wakisema kwamba RPC wa Dodoma ndiye alikuwa anamhitaji. Magari ambayo yaliweza kumchukua yakaongeza spidi, yakaongeza mwendo. Familia yake ikaingiwa na wasiwasi, wakaabiri gari wakaelekea mpaka kwa RPC wa Dodoma. Walipomuuliza maswali RPC wa Dodoma, yuko wapi Heche? Cha kushangaza ni kwamba RPC wa Dodoma anasema kwamba hana taarifa yoyote kuhusu John Heche na wala hakutoa taarifa ya kumuhitaji John Heche. Sasa kitu hicho kimeweza kushtua familia yake. Kitu hicho kimeweza kushtua chama cha Chadema. Wanashangazwa amepelekwa wapi? Je, usalama wake uko vipi? Nimekuambia unajua aje? Kitambo miaka 5 ambayo Samia alikula kiapo kwamba atatumikia Tanzania iishe, atakuwa ameteka watu wote Tanzania. Haya ya mwisho kamalizia hivi. Tunamtaka Inspector Jenerali wa Polisi Camillus Wambura, mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI Ramadhani Kingai, mkuu wa polisi mkoa RPC na mkuu wa kituo cha polisi Mtumba watoe maelezo ya haraka kwa umma kuhusu mahali alipo na hali ya usalama wa Mheshimiwa John Heche. Yaani mtu anatolewa kutoka kwa kituo cha polisi, polisi hawatoi taarifa. Kumaanisha mkuu wa kituo cha Mtumba cha polisi cha Mtumba, mahala ambapo John Heche alitolewa, yuko na taarifa. Kumaanisha Inspector Generali wa polisi anajua ni kipi ambacho kinaendelea. Kumaanisha mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai mwenye anaitwa Ramadhan Kingai anajua. Kwa hivyo hii serikali ya Samia iache kuwatia wananchi wa Tanzania hofu. Yaani hata masaa 24 tangia dikteta Samia alipokula kiapo hayajaisha, wameanza utekaji na sasa wanafanya utekaji nyara mpaka kwenye kituo cha polisi. Hiyo barua ikasema kwamba imetolewa leo Jumanne tarehe 4 Novemba mwaka 2025, na mwenye aliweza kutoa barua hii anaitwa Brenda Rupia, mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi. Sasa jambo ambalo limeweza kunishangaza, wanafanya utekaji nyara mpaka kwenye kituo cha polisi. Watanzania, wacha niwaeleze hivi. Ni juzi tu niliwaambia mkivumilia muachane na maandamano, Dikteta Samia ataanza kuwakalia. Dikteta Samia ataanza kuwasumbua. Imagine amekula Biblia, aliinua akisema mimi Samia Suluhu Hassan na hapa kwamba nitalinda katiba ya Tanzania, nitawatumikia wananchi wa Tanzania. Akaweka chini, Ameanza abduction. Wananchi wa Tanzania, niwaeleze kinagaubaga, msipoamka mtetee haki zenu, msipoamka muandamane, mkatae kabisa utekaji nyara, mutatekwa, mutauawa na huyu mama roho mbaya dikteta Samia. Tupatane kwa kanda ijayo.